Mechi imetamatika na Simba ameondoka na ushindi wa goli 1-0. Ni hatua ya kwanza ya klabu bingwa. Wana Simba nyie mnasemaje?
Hii bwana, tunakwambia unaijua Simba mnyama wa kimataifa mnyama. E bwana, tumeanza vizuri kabisa first leg pale Simba Sports Club dhidi ya Gaborone. Na sisi kikubwa ambacho tumeenda kukifata pale ilikuwa ni point tatu muhimu. Kagoli chetu kamoja kanatosha kabisa, lakini wakija nyumbani sasa ndo tunamaliza kazi. Kwa hiyo leo hatukuwa na mambo mengi sana, muhimu ilikuwa ni kupata ushindi tu ugenini.
Wilson Nangu hajatambulishwa, lakini tuambie kiwango cha Mligo fullback ya kushoto ambaye ametokea ndani ya Namungo, anaaminiwa na Mwalimu Fadlu kwanza kwenye first eleven kwa mara ya pili ukiondoa mechi ya Ngao ya Jamii.
Ukiangalia Simba Sports Club ni ina kawaida hiyo ya kuweza kuwaamini vijana mbalimbali hususan ni wazawa. Unamuona kama Ladack Chasambi, unaangalia alikuwa anacheza mbavu hiyo ya kushoto Mohamed Hussein Zimbwe ambaye sasa hivi yuko timu ya Yanga, alitoka Kagera lakini amekuja pale tukampa nafasi na akaperform vizuri kwa zaidi ya miaka 10 na zaidi. Lakini pia William Mligo amefika pale na tumempa nafasi na tunamwamini kwamba ni kijana mzawa na anaweza akatuonesha mambo bora zaidi.
Unadhani Rushine De Reuck ametibu tatizo la beki wa mwisho pale Msimbazi?
Ukimzungumzia Rushine De Reuck, yule jamaa unamchukua Enoch Inonga Baka kama jagi mbili hivi, alafu unamchukua mtu mmoja anaitwa Chef Fondo Malone kama lita 10 na ndoo ndogo hivi ile kama kisado, alafu unamchukua na Ibrahim Bacca, unamchanganya pale na Mwamnyeto, una blendi, ndo unampata Rushine De Reuck huyu mmoja.
Mmoja. Bwana, hapo unamaanisha sasa umetuleta Saporito kwenye mambo ya cocktail.
Of course ukishakuwa Saporito hapa, cocktail za kutosha ise, Sex on the Beach unaipata hapa, lakini pia Long Island Tea unaipata hapa na mamiksa mengine kibao.
Hebu niambie, namba 9 zote mbili hakuna aliyeona lango. Selemani Mwalimu, si Steven Desse Mukwala. Nyewe wana Simba haiwaogopeshi?
Kimsingi sisi tunacheza kama teamwork. Tunaweza tukakuachia Suleiman Mwalimu ukamkaba, alafu ukaja ukapigwa na Rushine De Reuck. Pia tunaweza tukakuachia Steven Desse Mukwala ukahangaika naye akaja akakuweka Elie Mpanzu Kibi Sawala mwamba kabisa.
Amecheza Nabi ambaye alisajiliwa kama fullback lakini kama kiungo, na ikaonekana benchi imewalemea sana Simba. Inaonekana Simba mna viungo ambao hawawezi kuichezesha timu.
Hapana, mechi sio kwamba ilikuwa imetuelemea leo, lakini kama nilivyosema hapo awali ulikuwa ni mpango wa mwalimu. Leo hatukuwa kwenye nafasi ya kuonyesha show game au kumiliki sana mpira. Leo cha msingi ilikuwa ni pointi zetu tatu tu za msingi kabisa. Kagoli kamoja kanatosha kabisa. Tunaongoza, tunarudi zetu nyumbani, tunawasubiri kwa Mkapa, hatoki mtu, tunamaliza.
Suleiman Matola anakula umeme.
Suleiman Matola na kula umeme kwenye mpira wa miguu vile ni vitu vya kawaida kabisa kutokea. Fluke kama zile ni kawaida sana. Kwa sisi ambao tumecheza mpira tunajua kuna mambo mengi sana ndani na nje ya uwanja. Kuna kupishana maneno, kauli za hapa na pale na vitu kama hivyo. Lakini pia ukizingatia tuko kwenye ground ya kigeni. Kwa hiyo hatuwezi jua in details kabisa kitu gani ambacho kilitokea nje ya uwanja kufanya Suleiman Matola aweze kuprovoke na kupewa kadi nyekundu. Lakini all in all that's good ni kwamba tunaongoza.
Mmeongoza goli moja. Mara ya kwanza mlicheza na Jwaneng Galaxy pale mkashinda goli 2 kwenye mtoano, mkaondolewa pale Benjamin Mkapa. Jamaa wameonyesha kiwango kikubwa sana kuliko alichoonyesha Jwaneng pale Botswana. Hebu niambie, mnacheza bila mashabiki mechi inayokuja?
Kwa ukubwa wa Simba sasa hivi haiwezi tena kutegemea mashabiki ili kupata matokeo katika graundi ya nyumbani, kwa sababu tunakumbuka katika robo fainali tulicheza bila mashabiki, lakini pia tuliweza kupata matokeo msimu wa jana. Kwa hiyo hii kwetu sio kitu kigeni sana kwa ukubwa wa Simba, mentality ya wachezaji, saikolojia ya benchi la ufundi, makocha wote kwa ujumla, kwetu sisi haiwezi kutusumbua sana. Tunachotegemea wakija Mkapa ni machinjioni pale tunapaita Vingunguti siku hizi. Kwa hiyo tunamaliza kila kitu.
Unadhani kambi Misri ina msaada tena kwa nyakati zijazo? Kwa sababu inaonekana Simba bado haijakuwa iko fit.
Kambi Misri ina msaada sana kwa sababu ili tutoboe katika michuano ya kimataifa lazima tukutane na timu zinazotokea ukanda huo, lakini pia lazima tukutane na timu zinazotokana na Afrika ya Kusini. Kwa hiyo kuweka kambi Misri pia kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukagain ambavyo vinaweza vikatusaidia katika michuano ya kimataifa. Ndio.
Kwa hiyo unaiona Simba ikichukua matokeo kwenye mchezo wa marejeano?
Hilo kaka unauliza jibu.
Hilo sio swali. Mchezo wa marudiano kama nyumbani tumeweza kufanya vizuri, lakini pia tuna historia kubwa na timu ambazo kwao tulifanya vizuri, nyumbani zikaja zikatutoa kama Jwaneng Galaxy, UD Songo na timu zingine. Kwa hiyo tutarekebisha yale makosa ambayo yalitokea miaka kadhaa nyuma na kuweza kufanya Simba Sports Club ivuke katika hatua hii ya preliminary round, then tuingie kwenye hatua inayofuata kisha makundi.
Singida Black Stars imeshinda, Azam ameshinda, jana Young Africa alishinda. Maoni yako kwa ujumla?
Hii ndo maana halisi ya soka la Tanzania au ligi yetu ya Tanzania imekuwa. Nimeona asisti kutoka kwa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka maarufu Chakei anaweka mpira kimiani. Ni kitu kizuri sana na kupata wachezaji bora kama hao Mwamba wa Lusaka maarufu Chakei na wengine kucheza katika timu kama Singida, manake pia inaonyesha soka letu limekuwa kwa namna moja au nyingine. Lakini pia ushindi kwa timu zetu za Tanzania zote nne, mbili klabu bingwa, mbili CAF Confederation. Inaonyesha ukubwa wa ligi yetu kukua kutoka sehemu moja na kwenda nyingine.
Kati ya hao wote unadhani nani ambaye amekutana na mpinzani ambaye ni mkali zaidi?
Kwa hatua hizi naweza nikasema wapinzani wote the same, yani hatuwezi kuwa underdog kwa sababu wapo majiant wakubwa ambao wamewahi kutoka kwenye hatua kama hizi na wapo ambao wamewahi kufuzu kwenye hatua kama hizi. Kwa hiyo wote ni wazuri tunapokutana kwenye level hii, as long as ni club bingwa, basi wote tunakuwa tuna kiwango ambacho angalau kinaendana.
Unadhani Young Africa mpinzani wake yule Wiliete alikuwa ni mkali?
Hapana, mpinzani ule wa unajua always mimi nasemaga Yanga hawa kidogo wanapataga vibonde, sijui nani anawachaguliaga bwana, hata sielewi. Wanapataga vibonde wale, yani unakuta timu haina uwanja, timu kwao kuna vita, yani tu ili mradi, yani rafiki yangu. We game kama zile mpaka Dube anafunga rafiki yangu. Shida kweli aise.
Imekuuma sana Dube kufunga.
Imeniuma kwa sababu ya uwezo wake mdogo. Prince Mpumelelo Dube tangu ametoka Azam kiukweli amekuwa na wakati mgumu sana. Basi tu wanamuweka weka tu ili mradi. Game ya jana tunaangalia pale goli 6 za wazi kabisa. Prince Mpumelelo Dube anakosa. Aisee. Hili limeniumiza sana.
Soa hachezi. Soa haanzi, Soa anakaa sabu na hachezi.
Jonathan Sowah, Black Lion, Simba mweusi, ile pale ni mashine fulani, ile ni jitu la mtumba, mtu wa kazi. Yule pale akiingia uwanjani, kocha akishampanga akamweka pale, oya we, oya we, watu wataanza kupeleka kesi TFF.
Kumaanisha kwamba ni mchezaji ambaye mnamtegemea sana atakuja kufanya makubwa.
Mchezaji kacheza michezo 13 msimu uliopita akiwa na magoli 13 kwa kikosi kama cha Singida Black Stars. Brother, anakuja Simba Sports pale. Hapa kuna Elie Mpanzu Kibisawala, hapa kuna Jean Charles Ahoua, hapa kuna Neo Maema, hapo juu kuna oya we. Sio poa babu. Tutegemee makubwa zaidi msimu huu hapa ndani ya Simba Sports Club.
Fadlu anatarajiwa kuondoka Mnyamani. Nyie kama wana Simba, hii haiwapi pressure?
Hizi ni tetesi kama zilivyo tetesi zingine, lakini sisi wana Simba Sports Club tunachoamini na tunachoelewa, Fadlu Davids Rahmani tunaye na tunatamba naye.